Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 17, picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na episode ya 17 tunaendelea tulipoishia. Yuki anamuuliza, we ni nani? Mzee anauangalia upanga wake, anaufahamu. Unaujua huu upanga? We ni mchawi. Upanga weka chini. Mzee anamwambia ni hatari kuonekana na upanga wa Chonbugwan ndani ya Gaema kwa sababu tokea mganga Choi akamatwe basi kuna uadui mkubwa kati ya Chonbugwan na watu wa hapa. Kwa hiyo ili awe salama aufiche upanga. Naona kama unanifahamu mimi ni nani. Unamiliki upanga wa Gwanju. Wewe lazima ni mwanae. Basi wanakaa chini na mzee anasema nimekufuata kwa sababu ya huo upanga. Unamfahamu mmiliki wa huo upanga? Mmiliki wa huo upanga ni mwenda wazimu. Mke wake alikufa na yeye akatoroka na kuacha kazi pamoja na mtoto. Changang mwenda wazimu. Watu huwa wanamsema kwa siri, lakini wewe umemsema mbele yangu. Au una ugomvi naye? Kama ninao, utalipa kisasi kwa niaba ya baba yako? Hapana, japokuwa ni baba yangu, lakini hilo sio jukumu langu. Sasa kwa nini unatembea na upanga wake? Kama nikikataa yule sio baba yangu, nitamchafua zaidi mama yangu. Doa. Doa hakuwa na makosa yoyote. Jangang anainuka, anaanza kuondoka. Unamfahamu mama yangu pia? Doa alikuwa ni mwanamke mrembo kuliko wote ndani ya Daheho. Kila mtu alikuwa anamfahamu ndani ya ufalme. Naona familia yangu kila mtu ni maarufu. Lakini sikutegemea kukutana na mtu ananifahamu sehemu kama hii. Mzee anampa kinywaji kwanza apoze koo ili amjibu maswali yake vizuri. Hii ni sehemu ambayo watu wanafanya uchawi mbaya japo Songrim imekataza. Wewe ni mtoto wa Gwanju. Unafanya nini hapa? Nimekuja kushuhudia uchawi wa nafsi unaofanyika huku. Yaani mwanafunzi wa Songrim unakuja kushuhudia uchawi mbaya? Sio hivyo. Namtafuta mganga anayefanya uchawi huo. Mganga ni mtaalamu wa uchawi wa nafsi. Alikamatwa miaka 20 iliyopita na wanafunzi wa Chonbugwan na akachomwa moto. Kwa nini unamtafuta mganga Choi? Umejuaje kama ni mganga Choi? Au na wewe ni mmoja wa watu waliofanya kazi na baba? Sasa mzee anamwambia Choi family walikuwa ni familia ya wachawi kama Songrim ilivyo, lakini waliangamizwa na Master Seogyong zamani sana. Kwa hiyo sasa Yuki aache kufuatilia uchawi mbaya kabla uchawi mbaya hujabadilisha nafsi yake. Jangang anaongea hivi maana alijionea kwa macho. Kama asingefanya uchawi wa nafsi na mfalme, yote haya yasingetokea. Upande wa pili, sasa kumbe Soi alivyomwangalia Mudoki, Mudoki alimuona, akashangaa, mbona kipofu kaniangalia? Na anakumbuka kabisa huyu ni kipofu. Sasa mama anageuka, anamuona Mudoki. Aisee, mbona ni sura ya Buyeni kabisa? Anajiuliza. Mama, Yeoni anasogea karibu. Huyu ni Buyeni kweli? Ndiyo, ni dada yako. Basi wanafurahi sana na wanamkaribisha nyumbani. Wasijue kwamba huyu ni nyoka, wanamkaribisha ndani. Sasa wanapita mbele ya Mudoki, hawajui kwamba huyu ndio Buyeni mwenyewe. Mudoki anawaona tu. Na mwishoni anakuja Jinmu. Wewe, si ni mfanyakazi wa Jang Yuki? Unafanya nini hapa? Ah, nimekuja kumsaidia Lady Yeoni kutoroka nyumbani, lakini naona niondoke tu. Haya, mimi naondoka. Mudoki huyu anaondoka zake. Usikubali ueleweke bana, hakikisha hakuelewi kabisa yani. Huku Soi anajiuliza kwa nini Mudoki yuko hapa na uhakika kunitambua au ningemuua tu. Basi mama anamleta kwenye chumba cha Buyen. Anajaribu kumshikisha baadhi ya vitu labda atapata kumbukumbu. Nimekuhifadhia vitu vyako vyote ulivyoviacha, bado viko hapa. Baada ya kunusurika kifo, sikuwahi kuwa na makazi mazuri, lakini sasa nina chumba changu. Sikujua mama yangu ananisubiri nirudi nyumbani. Kila siku ilikuwa ni maumivu na mateso makubwa. Mama anamuonea huruma, anaamini ni binti yake, kwa hiyo anampa faraja. Wakati huo anaingia Jinmu, tapeli la ufalme. Anaona mpango wake tayari umetiki. Taarifa zinafika Songrim, Buyeni kapatikana na amefungua mlango wa Jinyowon. Wanashtuka, maana kufungua ule mlango lazima uwe kweli ni mtoto wa familia ya Jin family. Kwa hiyo wanajiuliza, ina maana kweli Buyeni karudi? Huku Mudoki anajiuliza, kwa nini macho huwa yanamuuma kila akienda Jinyowon? Maana sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu kama sio mara ya nne. Lakini akiwa hapa anajiuliza maswali, Jang Yuki anakuja. Haya, wapendanao hawa, watu wanaopendana au sio bana? Ah, unajiremba kwa ajili yangu? Acha kuwaza ujinga. Subiri, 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 subiri. Basi wanaanza utani wa hapa na pale, kulembana lembana, kujilemba, mambo fulani fulani wanafanyaga wale wenye wenza wao. Wale masingo singo kama Park Jin wale, hizi mambo hawazijui kabisa hizi. Lakini baadaye kidogo Yuki anampa taarifa Mudoki kwamba alikutana na Prince kule Gaema, na Prince akamwambia kwamba ana wasiwasi na Malkia, yani mama yake. Ndani ya jumba la kifalme, Crown Prince baada ya kurudi tu anaambiwa kwamba Jinmu anamtafuta. Anajiuliza kuna nini? Anakuja kuonana naye ili amsikilize kuna habari gani. Nimekutana na mfalme. Ameniuliza tena kuhusu nyota ya kifalme. Ah, kama naitaka sana, mtafutie rekodi yoyote huko, tafuta rekodi ya nyota feki yoyote mpatie huko. Tukifanya hivyo atawaua watu wote waliozaliwa siku hiyo. Kwa nini sasa? Huyo mtu anaweza akawa ni mwokozi kama Master Seogyong na sio msaliti anayetaka kuchukua ufalme. Wanasema Seogyong aliokoa dunia kwa jiwe la barafu. Sio kweli. Ukweli ni kwamba alicontrol dunia kwa kuzuia matumizi ya jiwe la barafu. Jiwe la barafu lina uchawi mbaya, ndio maana ni hatari. Najua hayo ni maneno ya Songrim, lakini jiwe la barafu linaweza kutupa maisha ya milele mtukufu. Badala ya kuzeeka na kufa, nguvu yake inaweza kutufanya tukabaki kuwa vijana milele. Unazungumzia uchawi wa nafsi? Songrim waliweka sheria ya kuzuia, lakini ukitoa sheria na kuruhusu matumizi ya jiwe la barafu, mtukufu, unahisi nini kitatokea? Wanaomiliki jiwe la barafu wataishi milele, lakini itakuwa ni hatari sana kama kila mtu akiwa na nguvu kama hiyo. Sio kila mtu atakuwa na hiyo nguvu. Tutaweka sheria mpya na kuchagua watu wachache kama wewe mtukufu. Lakini kwanza, kwani jiwe la barafu tayari limeshapatikana? Jinmu anamwambia Buyeni binti wa Jin Family amepatikana na ana uwezo wa kulipata jiwe la barafu. Kwa hiyo leo Jinmu amekuja hapa kumshawishi Crown Prince akae upande wake. Swali ni je, Prince atamkubalia au inakuwaje? Upande wa pili, Jang Yuki na Mudoki anajiuliza huyu Buyeni ni nani? Mudoki anajaribu kukumbuka ile siku aliyokutana nyumbani kwa Jangang. Ulikutana naye nyumbani kwetu? Mudoki anasema hakuna jambo la tofauti aliloliona siku ile, lakini ghafla anakumbuka mwamvuli. Mwamvuli. Alikuwa ameshika mwamvuli. Ule mwamvuli na uhakika nishauona sehemu. Mwamvuli? Sasa mwamvuli utasaidia nini hapa? Hapana, ule mwamvuli naukumbuka vizuri sana. Niliulipia mwenyewe. Sasa aliupataje? Kwani ulikuwa wa nani? Wanamfuata mwenye mwamvuli. Ule mwamvuli Mudoki ndiye alimnunulia Seo kama malipo, lakini Seo anasema aliugawa. Ulimgawia nani na wapi? Haikuwa makusudi. Naomba unisamehe. Hamna haja ya kuomba msamaha. Ulimpatia mwanamke? Ndio, nilimpa mwanamke, lakini usichukie. Sasa kwa nini nichukie? Huyo mwanamke ni nani? Niambie. Niambie basi, nataka kumjua huyo mwanamke ni nani? Mwanamke gani uliyempatia mwamvuli? Mudoki, usimwoje Yuki hivyo. Ona sasa mpaka anaogopa. Unaongea kama mke aliyemfumania mume wake bana. Eti nataka kujua, sio vizuri bana. Hebu sikia, Seo, huyo mwanamke alikuwa ni kipofu. Umejuaje? Alafu pia ndio huyo binti anaitwa Soi. Ndio huyo nilimpatia. Kwa nini? Leo nimeenda Jinyoon. Nimemwona binti yao Buyeni alipotea zamani sana. Alikuwa ameshika mwamvuli huo huo nilokununulia. Una uhakika ni wenyewe? Wakati huo anaingia Dongua akiwa na furaha hatari. Buyeni kapatikana na hii ina maana anaweza kumuoa Yeoni bila shida, lakini anashangaa wenzake hawana furaha. Anawauliza, vipi kuna mtu kafa? Tulikuwa tunamzungumzia Soi. Soi? Ah, yule tapeli. Mmempata? Sasa wanamwambia Buyeni aliyepatikana ndiyo Soi, na inaonekana alikuwa anaua watu ili kuficha ukweli wa yeye ni nani. Sasa hiki ni kipengele kipya hiki, wanafanyeje? Wakati huo Soi akiwa chumbani kwa Buyeni, anakiona kitambaa mezani, anashtuka, anafananisha na alichomwibia Mudoki, vinafanana 100%. Sasa Soi anazidi kuchanganyikiwa, kwa nini kipo hapa? Anamsikia mama anakuja, anaficha kitambaa. Madam Jini anaingia, anamkuta ameshika kitambaa. Anamuuliza kama anakikumbuka hichi kitambaa. Anamwambia vitambaa hivi huwa anavishona mwenyewe na alikuwa anaweka nembo ya Jin Family ili kama siku Buyeni akipotea aweze kumpata kirahisi. Kumbuka Buyeni ni kipofu, kwa hiyo kupotea ilikuwa ni kawaida. Soi anakumbuka alivyokutana na Buyeni kule kijijini Sari. Buyeni alikuwa na uwezo wa kufahamu maji yako wapi, yaani wakati wa ukame alikuwa anaweza kufahamu chemichemi za maji au mifereji ya maji iko wapi, japokuwa haoni.
Na mama anasema hivyo hivyo kwamba zamani ulikuwa na uwezo wa kufahamu vitu viko wapi kuliko hata watu wanaoona. Lakini hii inamthibitishia Soi kwamba Mudoki ndiyo Buyen bila mashaka. Na Madam Jin anasema hata siku uliopotea ulikuwa umevaa kitambaa kama hicho hicho. Mama anamkumbatia Soi, lakini binti ana hofu kubwa, na madamu anamwangalia hivi, anaangalia masikio. Haya basi, baadaye anakuja tena mlangoni. Anawaza sana, maana mlango ulifunguka pasipo yeye kuugusa. Anajiuliza, au Mudoki ndio sababu mlango ulifunguka? Na kama Mudoki ni Buyen, watanifanya nini mimi wakigundua? Wataniua au itakuwaje? Anakuja Yeoni anamuuliza, unafanya nini huku? Au unajaribu kufungua tena mlango? Soi anasema hapana, amefurahi tu kuipata familia yake. Na Yeoni anamwambia usijali, nipo hapa kwa ajili yako. Lakini yule binti uliyekuja naye jana, Mudoki, yule sio ndugu yetu. Kwani huwa anakuja hapa sana? Naona mpaka mama anamfahamu. Mama hampendi, aliwahi kuleta shida hapa. Ah, kumbe. Ndio maana nilihisi nguvu chafu kutoka kwake. Nguvu chafu? Nguvu niliyohisi kwake ni ya giza na mbaya sana. Usikae karibu na mtu mwenye nguvu kama ile. Lakini mbona sio mtu mbaya? Haya, anakuja baba yake na Yeoni. Anamwambia Yeoni, mama yako anakuhitaji. Mama ananiita. Kumbe bado ana hasira. Haya, mimi naenda. Sawa. Yeoni anaondoka, anawaacha hawa wawili. Nilikwambia ukae mbali na binti yangu. Naomba unisamee. Anaambiwa mwisho wa mwezi huu anahitajika Chonbugwan, kwa hiyo ajiandae. Mzee anaondoka hivi. Samahani baba. Mtukufu, una uhakika Buyeni alishakufa? Itakuwaje kama Buyeni wa kweli akirudi? Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Alishakufa. Mzee anaondoka, lakini Soi tumbo joto. Anasema ni lazima ahakikishe watu hawagundui Mudoki ndio Soi. Hii ni kwa usalama wake mwenyewe. Upande wa pili, baada ya kujadili kwa muda mrefu, Dongu anaamua ni lazima amwambie anko wake ukweli. Lakini Seo anamzuia, anasema tayari kuna ugomvi kati ya Madam Jin na Master Park. Kwa hiyo kama Park Jin akipewa hizi taarifa, alafu akawaambia watu kwamba Buyeni aliyepatikana ni feki, hii itapelekea ugomvi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza ni lazima wapate ushahidi. Lakini kwa nini wamtumie yule tapeli kwenye nafasi ya mlisi wa Jinyoon? Kwa sababu wanamhitaji mtu kwenye ile nafasi. Kama akikamatwa sasa, mama lazima atagundua tu kwamba yule sio mtoto wake. Ah, wanawaza nini hawa? Kwa sababu haijalishi. Jinmu lazima ana mpango mkubwa sana ambao hata baadaye madamu akigundua hatoweza kufanya chochote. Huku Madam Jin anajiuliza maswali. Ni kweli ana alama ya kuzaliwa, ni kweli ana kovu mkononi. Lakini mbona masikio yake yapo tofauti? Maana shepu ya masikio huwa haibadiliki. Anajiuliza, au mimi ndo sikumbuki vizuri? Wakati huo anaingia Jinmu. Na moja kwa moja wanaingia store ya uchawi. Jinmu aliomba aruhusiwe kuingia huku kama malipo ya kumpata Buyen. Na baada ya kuingia ndani zaidi, Jinmu anasema Buyen amesharudi. Ni muda wa kumchagua awe mlisi wako. Unataka nimchague Buyeni kuwa mlisi wangu? Kama ukimchagua kuwa mlisi wako, mambo yataanza kukaa vizuri, ili na mimi sasa nianze maandalizi ya kumwandaa awe mke wa Crown Prince. Hamna haja ya kuwa na haraka. Buyeni bado hajarudisha kumbukumbu zake, na mimi bado naweza kuongoza. Nguvu zako hazitoshi. Ulipata jiwe la barafu. Ulipokuwa mjamzito, ulilichukua jiwe la barafu humu na kumpatia Jangang ili kumsaidia Buyeni. Wewe umejuaje? Usishangae, sipo hapa kuhukumu makosa yako. Najua Jangang hakukurudishia jiwe la barafu na alilipeleka sehemu nyingine. Unajua ni wapi Jangang alikwenda kulificha jiwe la barafu nililompatia? Kwa kuwa mlisi Jinyuoni amerudi, na mimi nitakurudishia jiwe la barafu. Jinmu, unamaanisha? Dada, nimekwambia na kurudishia, usiwe na wasiwasi wala mashaka. Ipokee kama zawadi ya kumpata binti yako mpendwa. Haya bana, mambo ndio hiyo. Madam Jin anatengenezwa. Naona kama unamaanisha nimkubali Buyeni hata kama nina mashaka naye, ndio nitapokea hiyo zawadi. Ondoa mashaka yako juu yake na utapata kila kitu. Binti yako aliyepotea na jiwe la barafu. Na wewe unataka nini? Nataka upigane na Songrim ili kulilinda jiwe la barafu.
Nipigane na Songrim. Songrim ikianguka, tutapata mamlaka na uhuru wa kutumia jiwe la barafu. Atasemaje Madam Jin? Ndiyo au hapana? Wakati huo Crown Prince anakumbuka maneno ya Jinmu kuhusu uzima wa milele kupitia jiwe la barafu. Uzima wa milele. Prince anaumiza kichwa. Yeye sio mjinga, lazima afikirie kwa kina. Basi leo ndio siku Soi analetwa Cheonbugwan mbele ya kundi zima la Jinmu. Binti haelewi kwa nini ameletwa hapa. Anaona ni kikao, na mara ya mwisho kikao kama hichi kilipokaa kuna mtu aliibiwa nafsi hapa. Lakini Jinmu anamtambulisha kama kiongozi wao mpya. Yaani kuanzia leo huyu ndio danju wao. Na Soi anaambiwa asogee katikati watu wamuone sura. Binti anasogea mbele, anavua kofia. Na Jinmu anamtambulisha kwamba huyu ni mchawi mwenye nguvu kuliko wote ndani ya Daheho na pia ni mlisi wa Jinyowon. Kwa hiyo kila mtu atoe heshima kwa Danju. Na kweli wote wanatoa heshima. Ina maana huyu ndio kiongozi wao mpya na wamemkubali. Soi anafurahia, lakini Malkia anasema wakishamtumia Soi kupata ruhusa ya kulitumia jiwe la barafu, atahamishia nafsi yake ndani ya mwili wa Soi. Hapo nitakutumikia kwa ukaribu zaidi, dada. Ina maana hawa ni mtu na dada yake. Soi hajui kwamba anatumika na watu wasiomhitaji, wana mipango mibaya juu yake. Ndani ya Songrim taarifa inakuja, kuna kikao kimeitishwa cha viongozi wote. Park Jin anajiuliza kwa nini hajatupa taarifa. Viongozi wengine tayari wameshaanza kufika mwalimu. I say, sasa inakuwaje? Kila mtu anajiuliza kwa nini Madam Jin hajatoa taarifa. Haya, wageni wanaingia na mmoja wa wageni ni mama yake na yule kijana ambaye aliibiwa nafsi na Master Kang. Na anapoingia Madam Jin ndio watu wanamuona Soi kwa mara ya kwanza. Na Chang Yuki anasema leo lazima watamtumia Buyeni feki kufanikisha jambo lao. Basi wanaingia ndani, Soi amefurahi kumuona Seo. Na wanapofika ndani kabisa wanasalimiana na Park Jin. Mfalme naye anakuja kuitwa aende kwenye kikao. Kuna nini? Ni jambo muhimu sana litakaloamua mwenendo wa ufalme kuanzia leo. Haya, kikao kinafanyikia ndani ya Songrim. Kwa hiyo wanakuja kusikiliza kinachoendelea. Anaanza Madam Jin, anadai kwamba kumekuwa na taarifa za wezi wa nafsi kushambulia watu tokea Nax walipokuja, na Jinyowon tumekuwa tukishirikiana na Songrim kupambana nao, lakini ghafla Songrim wakaanza dharau. Wanaingia Jinyowon, wanaingia Chonbugwan, wanafanya wanavyotaka kwa kisingizio kwamba wanatafuta uchawi. Walijaribu kutumia vifaa vyetu kuwachunguza nyie wote, kana kwamba wao ndio watakatifu kuliko sisi wote. Na nilipowakatalia wakaenda na gwiju ndani ya jumba la kifalme. Watu wanaanza kuhoji, je, haya yanayosemwa ni kweli? Madam Jin, ina maana umeitisha kikao ili kuisema tu Songrim? Si mnaona? Ndio kwanza anaanza kuongea. Tayari anataka kuninyamazisha. Anasema leo ndio mwisho wa Songrim kuwaonea watu kwa kisingizio cha kutafuta uchawi mbaya. Kwa hiyo leo anavunja sheria iliyodumu kwa zaidi ya miaka 200, ndio maana amewaita hapa. Haya, anamuita Buyen na anamtambulisha kwamba ndio mlisi wake aliyepotea miaka 10 iliyopita. Ina maana hii imeshakuwa official, na pia anasema kuna kitu anataka kuwaonesha kwa msaada wa Buyen. Soi anaweka kifungashio mezani na Madam Jin anaongezea kwamba Songrim wamekuwa wakilitafuta jiwe la barafu kwa muda mrefu ambalo ndio chanzo cha uchawi wa nafsi, lakini jiwe hilo limekuwa ndani ya Jinyowon muda wote huu. Watu wanashtuka, hii taarifa mpya hii. Na Soi anafungua mfuko ambao ndani yake kuna boksi. Na ndani ya boksi hilo kuna jiwe la barafu. Haya sasa, mbele ya macho yao. Leo watu wanaliona jiwe la barafu live bila chenga, yani mubashara. Mudoki anasema kumbe ndio ulikuwa mpango wao, wamtumie Buyeni kulitoa jiwe la barafu hadharani. Sio hivyo tu, mtu aliyekuwa nalo atahamisha nafsi yake. Una maana gani? Haujanielewa? Malkia ndo alikuwa nalo na sasa hivi lipo Jinyowon. Ina maana Malkia atahamishia nafsi yake kwa mtu wa Jinyowon. Atauacha mwili wa Malkia na kuhamia kwenye mwili wa kiongozi mpya Jinyowon kupitia uchawi wa nafsi. Haya, upande wa pili Master Lee analeta barua kwa Madam Kim na anamwambia Jangang akija ampatie. Madam anapoifungua anashangaa, mbona ipo empty? Jangang atakapoisoma atafanya kama ilivyoandikwa. Sasa huku kikao kimewaka moto, maana kila mtu aliamini jiwe la barafu liliangamizwa na Master Seogyong. Sasa kama Songrim walikuwa wanajua kwamba jiwe lipo ndani ya Jinyowon, kwa nini wafiche ukweli na kuanza kuwasumbua watu kwamba wanalitafuta? Kila mtu anyamaze. Watu wa Songrim hatukujua kama jiwe lipo ndani ya Jinyowon. Hatutaki visingizio, tunataka tujadiliane tunafanyaje kuhusu jiwe la barafu. Jiwe la barafu linatakiwa liangamizwe, maana ndio chanzo cha uchawi mbaya.
Liangamizwe kama alivyotaka Master Seogyong. Tena liangamizwe mbele ya kila mtu hapa. Seogyong aliliacha jiwe ndani ya Jinyowon. Kufanya anavyotaka ni kuliacha ndani ya Jinyowon. Sasa kama ni hivyo, kwa nini umelitoa ndani ya Jinyowon? Stali lilikuwa ndani ya Jinyowon. Au unataka tu kutuzalilisha Songrim? Sasa mabishano yanaanza upya. Songrim wanataka jiwe liangamizwe, lakini wengine wanataka libaki. Na wanasema kama Songrim hawataki waondoke kwenye kikao. Kwa hiyo ni mzozo juu ya mzozo. Park Jin anamwangalia Jinmu, alafu mzee anatabasamu. Hili ndo lilikuwa lengo lake. Haipendi Songrim mpaka kesho, maana ndio inazuia mipango yake. Clown Prince hapendi kinachoendelea hapa. Anakutanisha macho na Jang Yuki. Oya, inakuwaje? Yuki afanye mambo bana. Sasa kuna kazee kamesogea mbele kanadai kama vipi wakape kenyewe ndo kalitunze ili jiwe. Au mnaonaje ndugu zangu? Ndugu zako? Nani ndugu yako humu ndani? Huyu naye anataka yeye ndo apewe alitunze. Anaingia watatu naye anadai apewe yeye ndo alitunze. Familia yangu hapa Daeho long time kitambo tuko hapa. Nyie mmekuja juzi juzi tu hapa. Sasa anaenda kwenye jiwe, wanamzuia. Ugomvi unaanza mbele ya kila mtu. Kila mtu analitaka jiwe la barafu apewe yeye ndo alihifadhi. Anaingia Master Yeo kusuluhisha, anakula konzi. Unanipiga konzi? Ha, unijui wewe? Sasa wanaanza kusukumana, ni mwendo wa kutupiana maneno tu. Ngoja nikuonyeshe staili, unaijua hii wewe? Hiyo tu, hiyo tu, umecheki hii hapa, hii hapa hii. Leta hiyo uone, leta uone. Unahisi unaweza kaizuia hii? Eh? We lete uone, lete uone. Sasa ni ugomvi wa wazee, kila mmoja anamuoshea mwenzake. Wakati huo huko hospitali anakuja Lady Yuni kumtafuta babu yake. Lakini anaambiwa Master Yeo ameenda kwenye kikao. Lakini wakiwa wanazungumza kuna mama anaonekana hapa. Nimeambiwa mwanangu ni mzima yuko hapa. Sasa anaingia ndani kificho, anamkuta mwanae. Lakini huyu ni Master Kang ndani ya mwili wa mwanae. Akiwa hapa jamaa linaamka. Mama anafurahi, anajua ni mwanae. Anapomwangalia ndio anashtuka, linaanza kumchukua nguvu. Jamaa halina huruma kabisa yani. Upande wa pili bado wanabishana, watu hawaelewani. Wanatamaa kupata jiwe la barafu. Park Jin anawazuia lakini hawamsikilizi, wanaendelea kubishana. Nadhani ni muda wa Madam Jin sasa kuingilia kati. Madam anapewa taarifa ni wakati wake wa kushine. Anasimama, anawanyamazisha na wote wanatulia. Anasema kwa kuwa kila mtu analitaka jiwe la barafu, basi kwa nini wasilitumie kwa faida ya wote? Kwanza kabisa, vikao vyote vifanyike ndani ya Jinyowon badala ya Songrim. Na kwa kuwa hakuna anayepinga, basi kikao hiki kiishie hapa na kitaendelea ndani ya Jinyowon. Kwa hiyo Jinyowon wanaichukua nafasi ya Songrim katika kuendesha vikao na kujadili kuhusu jiwe la barafu. Jambo sahihi kufanya ni kuliangamiza jiwe la barafu ili kumaliza ugomvi wote. Una haki gani ya kufanya hayo maamuzi? Hakuna anayekubaliana na wewe. Uchawi wa nafsi umefanyika na sababu ni hilo jiwe hapo. Umewasingizia jumba la kifalme na Chonbugwan na leo unatusingizia Jinyowon. Siwezi kuruhusu kikao kiishe hivi. Madam Jin, hauruhusiwi kuondoka na jiwe la barafu ndani ya Songrim. Ina maana unashindana na kila mtu hapa. Hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka na jiwe la barafu nje ya Songrim. Wanafunzi wanaingia, Songrim ipo chini ya ulinzi mkali. Hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka na jiwe la barafu, na wanaruhusiwa kupambana na mtu yeyote atakayejaribu kufanya kitu kama hicho. Sasa hii imeshakuwa noma, wanafanyeje hapa? Prince anamwambia mfalme aingilie kati. Master Lee alikuwa sahihi. Alimwambia jiwe lilifungiwa kwa sababu kila mtu alikuwa analitaka. Na sasa hivi kila mtu hapa analitaka. Na kama Master Lee alikuwa sahihi kuhusu hili, lazima alikuwa sahihi pia kuhusu nyota ya kifalme. Lakini ghafla inasikika ngoma na mbele yao anakuja Jang Yuki. Muda kile anapiga ngoma na mtaalamu anasogea mbele yao taratibu. Anataka kusema nini Yuki? Kwanza kabisa anajitambulisha na kutoa heshima, alafu anaomba samahani kwa kuwapigia kelele na ngoma. Nimzuie, mwache aongee. We Jang Yuki, ni vyema uwe na sababu ya maana kwa hili unalolifanya mbele ya mfalme. Nina ujumbe kutoka kwa Master Seogyong. Watu wanashangaa, ujumbe wa marehemu? Lakini aliyempa ujumbe huo ni Master Lee, na Master Lee alipewa na Master Seogyong. Basi Yuki anawaambia wamsikilize kwa makini. Ujumbe huu nimepewa na Master Lee ambaye ni mwanafunzi wa Master Seogyong. Anamwangalia Park Jin, mzee anampa ruhusa, wewe endelea tu. Anasema Master Seogyong aliandika wosia wake kuhusu jiwe la barafu ndani ya kitabu cha maneno ya moyo.
Ndani ya kitabu ndio ameandika sababu ya kuliacha jiwe la barafu, na ni kitabu ambacho wote mmekisoma. Kwa hiyo Songrim hawajaficha kitu. Sasa badala ya kugombana, ni vyema mkashirikiana kukitafsiri kitabu ili mpate maana kamili, mpate uhusia kamili. Vipi kitabu nakikumbuka? Sikumbuki, nimekisoma zamani. Unamaanisha ameandika kwa nini hakuliangamiza jiwe zamani? Ndiyo, kwani hicho kitabu mnachokizungumzia kiko wapi? Tulikuwa nacho Songrim, lakini Mastalia kaagiza kipelekwe Jinyowon. Kitabu tunacho sisi mtukufu, basi kileteni tukisome. Haya, Madam Jin anamwagiza Yeoni aende kuleta kitabu, lakini Park Jin anasema Yeoni aende na mtu kutoka Songrim. Kwa hiyo anamchagua Donggu aende naye. Haya, wapendanao hao wamepewa kazi ya kufanya. Kwa kila mtu anakaa kusubiri kitabu kije ili waweze kujua mbichi na mbivu. I say, kitabu nimekisoma zamani kwelikweli. Unaweza kunikumbusha kidogo? Ni shairi la mapenzi. Kwa hiyo Yuki kasema uongo. Shairi alisemi kitu kuhusu jiwe la barafu. Sijui kwa nini Yuki amekitaja hichi kitabu. Hicho kitabu kinahusu nini? Hata sijui. Lakini nahisi anazuga tu ili kupoteza muda. Lakini si kimeandikwa na Master Seogyong. Tumewafanya watu wasiwaamini Songrim. Itakuwaje kama hicho kitabu kikiwafanya waaminike tena? Haya, kazi kazi. Young Master wanaonekana wana hasira. Sio muda watashangazwa. Lakini nahitaji msaada wa yule. Anamaanisha Clown Prince. Wanazungumza kimahesabu maana Prince yuko upande wao. Wameshaelewana. Huku Yeoni anasema mbona hiki kitabu ni shairi tu, Yuki ana maana gani? Donggu anawaza inawezekana Yuki kasema uongo kuhusu kitabu ili kuzuia vurugu tu, kwa hiyo inatakiwa yeye amcheleweshe Yeoni. Haya, tuondoke. Subiri kwanza. Mimi nina njaa, sijakunywa chai, sijala toka asubuhi. Unajaribu kunichelewesha makusudi ili kuwasaidia Songrim? Kwa hiyo unataka tuende ili wakaendelee na vurugu? Tusibishane bana. Mama ananisubiria. Lady Yeoni, unaamini kweli yule ni Buyen? Kwa nini? Si unajua muhusika wa mauaji aliyosingiziwa Mudoki ni binti anayeitwa Soi. Binti unayeamini ni dada yako, ndio Soi mwenyewe. Eh? Mtaalamu kamwambia ukweli. Wakati huo huku Mudoki anagawa kahawa akiwa anasubiri kitabu. Madam Jin anamwangalia sana Mudoki na Mudoki anamcheki Madam Jin. Anamaliza kuweka kahawa, anarudi sehemu yake. Ulimwambia Yeoni huyu binti ana nguvu chafu? Ndiyo. Nikimsogelea nahisi nguvu chafu. Sitamani hata kumsogelea karibu. Madamu anamcheki Soi kwa jicho fulani hivi. Natakiwa nikulinde uwe salama. Kwa hiyo nitamuondoa. Soi anafurahi sana, anamshika mkono Madam Jin. Asante sana mama. Lakini lilikuwa ni swali la mtego. Buyeni hakuwa na roho mbaya hata kidogo. Sasa Mudoki ameliona hili, anagundua kuna mabadiliko. Madam Jin hana furaha kama alivyokuwa mwanzo. Au amegundua kuwa ni feki, kwamba anamtumia akijua kuwa ni feki. Sasa wanakutana Yuki na Prince. Anampa kitabu cha kumbukumbu na anampa asome siku ambayo Choi alikamatwa. Na baada ya kusoma anamwambia hii ndio siku Jinmu alikutana na Choi. Sasa huyu Choi anahusikaje hapa? Uliipata ile nyumba ambayo Enuchikim alikuwa anaitembelea kule Gaema? Ndiyo, niliipata. Ilikuwa ni sehemu ya hospitali. Hospitali? Nimekwambia jambo moja na wewe niambie moja. Enuchikim alisema anayemtumikia anaitwa Choi, lakini mtu aliyekuwa anamtumikia si ni mtukufu Malikia. Najua umekuwa na wasiwasi naye, lakini nafsi ya Malikia bado ipo hai. Na Enuchikim ndio alikuwa anaenda kumuona kule Gaema. Una uhakika gani bado yupo hai? Mshumaa wake bado unawaka. Yeye ni memba wa familia yetu. Nitamtafuta Malikia wa kweli na kumuumbua huyu aliyepo hapa leo. Kwa hiyo unataka unihusishe na mimi? Kumbuka hii ni kuhusu mama yako. Huku mfalme analiangalia jiwe la barafu, anasema ili jiwe lina nguvu ya Wansu, si ndio? Jinmu anasema ndiyo, linaweza kukontrol maji, moto, upepo, hata nafsi ya mtu. Na ndiyo maana linatakiwa kuangamizwa. Ni ngumu kuamini kwamba ili jiwe dogo lina nguvu kubwa kiasi hicho. Nataka nijionee. Mfalme anataka kuona kwa macho yake. Anawauliza nani amewahi kushuhudia kwa macho yake jiwe likifanya kazi? Watu wote kimya. Ina maana mnagombaniana kitu ambacho hamjawahi kuona hata nguvu yake?
Leo tuangalie wote ili jiwe lina nguvu kiasi gani. Sasa tutawezaje kufanya hivyo? Sina control nafsi. Basi mfufueni mtu aliyekufa. Mtukufu, hapa hakuna maiti ya kuifufua. Basi muueni mtu. Mambo gani tena haya mfalme anayaleta? Wewe. Anamwita Mudoki. Binti anageuka. Njoo, njoo hapa. Basi Mudoki anasogea kwa mfalme. Muue alafu mfufue. Huyu ni mfanyakazi tu, hajui uchawi. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa kwamba atafika Wansu. Mfalme, hauwezi kumuua mtu kama majaribio. Nataka wamfufue na ili jiwe. Unawezaje kumuomba mtu mdhaifu kama huyu kufanya jambo la kutisha kama hilo? Niambie. Eti unaogopa? Mudoki yupo kimya. Nitakupa dhahabu za kutosha. Unasemaje? Sawa. Nitajaribu. Nitajitoa sadaka ili watu waone nguvu ya jiwe la barafu. Soi anafurahi, anajua Mudoki akifa yeye amepona. Malkia naye amefurahi, mfalme anataka kujionea kwa macho yake. Wanatoka nje ili waweze kufanya majaribio. Kila mtu amekaa tayari kushuhudia kinachoendelea hapa. Lakini Mudoki naye amefurahi, hii ni nafasi yake ya kujipatia jiwe la barafu bure. Kwa hiyo kama akifa sawa tu, maana hao wote wanataka kuona nguvu ya jiwe la barafu, hawajali kuhusu uhai wake. Huku Yuki anamwambia Prince kwamba sababu ya Seogyong kuliacha jiwe ndani ya Jinyowon ni kuokoa maisha ya mpenzi wake ambaye alikuwa ndo kiongozi wa Jinyowon kwa wakati huo. Nataka ujue sifanyi kwa kupenda, nitahakikisha unakufa bila maumivu. Kwani mnaniua tu? Si mmesema mnanifufua pia? Naomba unifufue ili usiwaangushe watu. Sawa, sitamwangusha mtu. Soi anawaza mama anamuua mwanae. Basi kimbola inaanza. Mudoki anashikwa shingoni kichawi, anapelekwa juu, alafu madam anaanza kukaza mkono, yaani kumnyonga. Mudoki anakata moto, alafu kumbukumbu zinakuja, lakini hizi ni kumbukumbu za Buyen. Aise anafumbua macho na madam amekazia hapo hapo. Ghafla Mudoki anasema, mama. Madamu anashtuka, maana hii ni sura ya binti yake hii. Na madam mara nyingi tu imempa wasiwasi. Machozi yanamtoka Mudoki, anakata moto. Alafu juu anga linatiwa giza. Kila mtu anashtuka, hata waliomo ndani wanasikia ngurumo za radi. Wanashangaa mvua gani hii kiangazi. Haya bana, mimi nisiseme sana, maana hii ilikuwa ni episode ya 17, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 18. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one. Na pia niombe radhi, maiki hii mpya sijaizoea, kwa hiyo tuvumiliane kwa sasa, au sio bana? Na kama sauti na mapungufu tusameheane tu. Hey, hamna namna.